Baada ya Cheed pamoja na Killy kutangaza rasmi kujitoa Kings Music Records, na tulikuwa tukisubiri kutoka kwenye uongozi wa Kings Music Records either AliKiba mwenyewe au AC Lovey kuweza kuongea chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa alichoki post au ujumbe wa AliKiba kupitia ukurasa wake wa Instagram umetafsiriwa kama kukijibu kile ambacho kimetokea kwenye record label yake, na hiki ni kujitoa kwa wasanii wawili kwa wakati mmoja. AliKiba ametumia picha ya msanii mkongwe Dully Sykes kuweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuisindikiza na caption, unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Akaeka hashtag usiogope ni mipango ya Mungu, hashtag Dodo, hashtag tuendelee kuburudika na Dodo, hashtag King Kiba. So huu ni ujumbe ambao amepost AliKiba na una nusu saa tu kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka hivi sasa, na ujumbe huu hapa wa AliKiba umetafsiriwa kama amekijibu kile ambacho kinatokea kwenye record label yake, na hiki ni kuondoka kwa wasanii wawili kwa wakati mmoja. Huenda pia wasanii hawa hapa kuna ambacho kinaendelea, kwani kwa mujibu wa ujumbe huu wa AliKiba inaonekana kabisa au inaonyesha kabisa Killy pamoja na Cheed kuna ambacho labda hawakuwa wamekitarajia au hawakuwa wamekipata kama ambavyo wao wenyewe walitarajia kwenye muziki wao, kwa sababu pia ukifuatilia ujumbe ambao waliopost ni kama unaonyesha au unaashiria kudorora kwa muziki ambao wanaofanya. Hivyo wameamua kutafuta njia nyingine sahihi ya kuweza kupush muziki wao kwa namna ya kitofauti. Hivyo ndivyo ambavyo ujumbe ule pale mkubwa wa Killy pamoja na Cheed umeweza kutafsiriwa leo. AliKiba yeye anakuambia unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote usitarajie fadhila. So huenda yeye alitimiza wajibu wake kwa Killy pamoja na Cheed, imetafsiriwa hivyo, na mpaka sasa hivi bado kwenye uongozi hakuna ambaye ameweka wazi kuhusiana na nini ambacho kimewaondoa wasanii hawa wawili, ni kuchelewa kwa kazi zao au ni nini kikubwa ambacho kimesababisha pia wao kuweza kujitoa kwa namna hii. So bado inaleta sintofahamu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo wasanii hawa hapa wameondoka. Lakini nikusanue tu ni kwamba AliKiba pia alishawahi kufanya moja kati ya interview na kuongea kuhusiana na wasanii wake wa Kings Music kwamba hawana mkataba nao na wanafanya kazi kwa kusaidiana. So AliKiba aliweza kusema hivyo, hana mkataba na hawa vijana wa Kings Music, na wema ambao amewatendea ndio malipo yake haya hapa ambayo amekuja kuyapata AliKiba. Wameweza kutangaza wao kuweza kujitoa. Nini maoni yako kwenye hili? Endelea kuniachia kwenye uwanja wa comment hapo chini. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Hii ni On Trending.